Tarehe 14 ndio ilikuwa tarehe rasmi ya ligi kuu ya NBC kuanza baada ya ufunguzi wa ligi pazia ambayo ilichezwa tarehe 12 ya mwezi huu huu na Young Africans kuibuka ushindi dhidi ya Simba Sports Club. Lakini siku ya jana tarehe 14 ligi kuu ilianza rasmi, na hii leo tarehe 15 mabingwa watetezi Young Africans wako dhidi ya Namungo, Namungo akiwa mwenyeji wa Uwaji wa Kusini, hawa wanacheza na Young Africans. Mimi ni Hassan Saddam, ninaye Elizabeth kuzitazama au kuitazama mchezo wa Young Africans dhidi ya Namungo, na mara ya mwisho kukutana walikutana tarehe 22 ya mwezi wa pili mwaka 2026, yani mwaka huu huu, na Young Africans kuibuka na ushindi goli moja kwa mkwaju wa penati akilifunga Depo ambaye kwa sasa sio sehemu ya kikosi cha Young Africans. Eliza, kwema ndugu yangu?
Kwema kabisa.
Ni ligi kuu ya NBC, kampeni ilifunguliwa siku ya jana, lakini hii leo Young Africans wanatupa karata yao ya kwanza mapema na mpinzani mgumu ni Juma Mgunda, kocha wa klabu ya Namungo. Lakini ni kabla sijamruhusu Eliza, nikupe tu taarifa njema. Taarifa njema inatoka Tannice. Tannice hawa ni mabingwa kutengeneza pool table bora na za kisasa, wanapatikana Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ukihitaji pool table bora na za kisasa, Eliza, nitaka nikupe taarifa. Ukitaka kumpa mwenzako huko ambaye ana shida na pool table, unajua mpira muda mwingine unakuwa na stress. Kwa hiyo mtu akiwa na stress unaweza kumpa tu sehemu ya kutolea zile stress zake, ni pool table, na pool table bora ya kisasa inapatikana Tannice. Elizabeth, tuanze na kutazama mchezo wa Young Africans dhidi ya Namungo, Namungo dhidi ya Young Africans kumradhi, maana Namungo ndo mwenyeji wa mchezo huo. Rekodi ya Young Africans na Namungo ni ushindi mara 9 wakiwa na sare 3 pekee tangu Namungo iweze kupanda ligi. Young Africans ana asilimia kubwa ya kupata ushindi. Kikosi cha Manqoba Mngqithi, kocha mpya, leo kinashusha baada ya mchezo wa dabi karata yake ya pili. Mchezo kwanza kiujumla, ushindani wa Namungo na Young Africans wanapokutana kwenye ligi kuu ya NBC.
Ya, mimi nadhani ni mchezo ambao ni mchezo mgumu.
Ndio.
Sio rahisi hata kama Young Africans anapata asilimia kubwa matokeo mbele ya Namungo, lakini anaupata katika situation gani na kwa kufight kiasi gani.
Ndio.
Kwa mimi naamini kabisa Namungo amejipanga vizuri kwa sababu ni mechi yake ya kwanza, anataka kuona na yeye mpaka msimu kuja kutamatika atakuwa yuko katika mazingira gani.
Ndio. Ndio.
Lakini pia timu yoyote inayoshiriki ligi kuu inayokutana na Namungo, Namungo anajua kabisa kwamba na yeye ana kila sababu ya kupata matokeo na ana deserve kupata matokeo dhidi ya hiyo timu. Kwa hiyo Namungo kwa Young Africans anao uwezo wa kupata matokeo kama ataweza kutumia madhaifu ya Young Africans, lakini pia ana uwezo wa kufungwa kama hatokuwa makini mbele ya Young Africans. Kwa nini? Kwa sababu Young Africans anataka kuhakikisha kwamba anauanza msimu vizuri. Pale ameisha uanza vizuri of course dhidi ya Simba kwa maana ya Ngao ya Jamii. Lakini mechi ya kwanza ya ligi kuu anakutana na Namungo. Anaanzaje? Hasa katika uwanja wa ugenini, kwamba anatengeneza mazingira kama hana uwezo wa kupata matokeo kwenye uwanja wa ugenini kwa maana ya pointi tatu, basi asipoteze alama zote tatu kwenye uwanja wa ugenini dhidi ya Namungo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini ni mchezo ambao tutakuwa na intensity ya hali ya juu, lakini pia utakuwa ni mchezo wa kiufundi zaidi kuliko mchezo wa performance, kwa sababu timu nyingi hazijapata ile match fitness kwa ufasaha kama inavyotakiwa iwe. Kwa maana kwamba Namungo hatujaona mechi zao za kiushindani, chemistry yao inaweza ikawa haijakaa sawa. Vile vile kwa Young Africans. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa kimaeneo kwamba mchezaji wa performance fulani au atumie uwezo wake kuhakikisha anaisaidia timu yake kupata matokeo ili wajikite zaidi pale kileleni kuhakikisha kwamba wanayaandaa mazingira ya kwenda kutetea taji walilolishikilia wao. Kwa hiyo watafanyaje? Ni kuhakikisha wanamfunga Namungo ili waweze kujiwekea mazingira mazuri. Tunajua Namungo inanolewa na Juma Mgunda ambaye ni mwalimu mzuri sana kati ya walimu wale wazawa, basi Juma Mgunda kwenye top 5 lazima unamkuta.
Ndio.
Kwa nini? Kutokana na makaratasi yake, the way na anavyoamini katika wachezaji, hasa wale wachezaji vijana, na kuwapatia nafasi kila mchezaji, kumwacha acheze kwa uhuru zaidi pasina kuanza kumwambia kwamba cheza kwenye eneo fulani, pita kwenye eneo fulani. Ana mentali, yani ni kawaida yake kumwacha mchezaji au kuiacha timu icheze kuliko kuanza kuelekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yeye anaamini amefanya kazi yake mazoezini, kitu kilichobaki sasa ni yeye kwenda kupanga kikosi kwamba hiki kikosi nina imani kitanipa matokeo chanya dhidi ya Young Africans.
Ndio.
Kwa hiyo na Young Africans wachezaji wale wanataka kuendelea kuonyesha kwamba sisi tumeaminiwa kuja Young Africans kwa ajili ya kuipeperusha bendera ya Young Africans na kuisaidia kushinda kila mechi tunayokuwa tunakutana, tunayokuwa tunacheza kwa wakati huo, ili tuweze kutetea ubingwa tulionao na kufanya vizuri kwenye michuano tunayoshiriki kwa wakati huo.
Huyo ni Eliza Elasta akikupitisha kiutaalamu mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo utakuwa ni mchezo wa aina gani, akiutolea taswira. Lakini kuna hili la kocha Manqoba Mngqithi limekuwa likiwapa watu mashaka. Kwenye press conference aliyoifanya ya kwanza kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, alizungumza madhaifu ya klabu ya Simba kwa usahihi na akasema kuna namna anaweza kayatumia, akisema kuwa anamfahamu vizuri kocha wa klabu ya Simba Steve Barker, hao kutoka wote ni watu raia wa South Africa. Lakini hicho kitu tena alikirudia siku ya jana kwenye mkutano wa waandishi wa habari kuelekea mchezo wake, akisema anayafahamu vizuri madhaifu ya kocha Juma Mgunda, akisema amewahi kumuona akiwa na timu ya taifa ya Tanzania, lakini ameendelea kumuona anamfahamu vyema. Hili nalo linaleta mjadala. Kocha ni mpya, ndo kwanza msimu wake wa kwanza, lakini anaelekea kwenye mchezo wake wa kwanza ikiwa ni karata yake ya kwanza, lakini tayari anamfahamu vyema zaidi mpinzani anaenda kucheza naye.
Ya, anaposema kwamba anamfahamu Juma Mgunda maana yake amemfuatilia na anajua Juma Mgunda ana staili ipi ambayo anaingia nayo uwanjani au kwa mfumo wake. Juma Mgunda ni kocha ambaye amefuatiliwa na kocha wa Young Africans.
Ndio.
Inaweza isiwe rahisi kwa Juma Mgunda kumjua kocha wa Young Africans, ila ni rahisi kwa kocha wa Young Africans kumjua Juma Mgunda kwa sababu Juma Mgunda amepita Simba, amepita Coastal Union, amepita na sasa hivi yuko Namungo. Kwa hiyo anayo na timu ya taifa pia ameifundisha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kocha wa Young Africans anayo kila sababu ya kumjua zaidi Juma Mgunda kuliko Juma Mgunda kumjua kocha wa Young Africans. Kwa hiyo mpaka anasema hivyo, maana yake amemfuatilia. Unajua unapoenda kukutana na kocha fulani, inaweza ikawa hujamfuatilia live hivi, ila ukaanza kurewind background za huyo kocha kwamba mifumo yake ni ipi, anapenda kuingia kwa mfumo upi, akikutana na timu kubwa anakuwa anaingia kwa mfumo upi. Kwa hiyo mwalimu wa Young Africans anakuwa amemjua Juma Mgunda kupitia hiyo staili, kwamba amemfuatilia zaidi kupitia video, kwa maana ya background za Juma Mgunda kwenye timu zote alizopita, kwamba akiwa Juma Mgunda akiwa na timu kubwa, yeye kama kocha mkuu au akiwa kama assistant kocha anapenda kutumia mfumo gani, na akiwa kwenye timu ndogo pia kwa maana ya Coastal Union na leo hii yuko Namungo, anapenda kutumia mfumo upi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani mpaka anazungumza hivyo ni maneno ya kocha ambaye anajua nini anachoenda kukifanya na ni nini ambacho anakitafuta kwenye huo mchezo wa kwanza.
Anachoenda kufanya, ndio.
Unapoenda kucheza mchezo wa kwanza na ukafanikiwa kupata matokeo, maana yake anakutengenezea wewe mazingira mazuri kuelekea mchezo ambao unakuwa unafuata kwenye hiyo michuano unayokuwa unashiriki. Kwa hiyo mimi nadhani mpaka anasema hivyo anajua ni nini anachokifanya.
Mpaka kocha anasema hivyo, anajua nini anachokifanya. Huyo ni Manqoba Mngqithi, mwalimu mpya wa klabu ya Young Africans ambaye ameizungumza Namungo kwa upana, ikionekana ni mwalimu ambaye tayari ana uzoefu wa ligi kuu. Ndo kwanza hii leo karata yake ya kwanza katika ligi kuu ya NBC. Uwepo wa nyota wengi ndani ya kikosi cha Young Africans, majina makubwa yamesajiliwa msimu huu: Peter Shalulile, Albert Kangwanda, uwepo wa Zakwani Ibrahima na baadhi ya nyota wengine wakiunganika na baadhi ya nyota waliokuwepo ndani ya klabu ya Young Africans kuelekea kumfesi Namungo, ambaye mechi ya mwisho Juma Mgunda alikuwa mtu wa kwanza kulalamika kwamba kulikuwa kuna uonevu hasa hususan upande wa mwamuzi. Kikosi cha Young Africans chenyewe binafsi kinajitosheleza, hatutosikia lawama ambazo alizungumzia Juma Mgunda, ikiwa ni kwa mara ya kwanza yeye kuwazungumzia washika firimbi.
Unajua duniani kote mimi sijawahi kuona kikosi kilichojitosheleza.
Ndio.
Unajua ukisema kikosi kilichojitosheleza maana yake chenyewe hakiruhusu goli au hakifanyi makosa.
Ndio.
Umeelewa? Na hakuna timu duniani ambayo imewahi kubeba ubingwa wenyewe ikiwa haina makosa. Ila opponent wake au mpinzani wake ndo anakuwa ameshindwa kuyatumia yale makosa ili aweze kunufaika nayo.
Ndio.
Young Africans amebeba ubingwa haimaanishi kwamba yeye hakuwa na makosa, alikuwa na makosa. Ila aliyokuwa anakutana nao walishindwa kuyatumia yale makosa ya Young Africans kwa kuwasifia Young Africans kwamba wanawahi haraka kuyazuia kudhibiti yale makosa yao walionayo Kabla mpinzani hajagundua kuwa huyu mtu kafanya makosa ili aweze kunufaika nayo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nina imani kwamba wachezaji wa Young Africans sasa hivi mwalimu bado hajapata ile cream ya first 11. Ni kama anaanza kuitengeneza tayari kwenye michuano ambayo imeishaanza. Uliona kwenye mechi aliyocheza dhidi ya wale wa Kongo kwenye Yanga Day alipoteza ile mechi, lakini dakika 45 za kwanza alicheza na kikosi kingine, dakika 45 za pili akacheza na kikosi kingine, na dhidi ya Simba pia ukaona kukawa na mabadiliko mengine. Maana yake nini? Anataka kujua kila mchezaji anapoiendea mechi ya kiushindani ni nini anachokiofa, nini anachokitoa, ili atakapoitengeneza first 11 ambayo atakuwa anaamini kwamba mimi hii kikosi nikiwa nacho ni uhakika wa 100% kupata matokeo, labda kuwe na mapungufu kidogo, kama ilivyo kwamba hakuna timu ambayo imekamilika 100%.
Ndio.
Ni lazima utawapatia 95% au 80%. Kwa hiyo na imani wachezaji atakaoingia nao leo anao uwezo wa kupata matokeo, kwa sababu wachezaji wengi watajitoa kuhakikisha wana prove kwa mwalimu kwamba hatuko Young Africans kwa bahati mbaya. Ni the same na alivyomchezesha Boka kwenye mechi ya Yanga Day, alimchezesha kama beki wa kati, lakini kwenye mechi dhidi ya Simba akamrudisha kwenye eneo lake. Kwa kila mchezaji anaenda kuprove kwa mwalimu kwamba sipo kwa Young Africans kwa bahati mbaya, nipo kwa sababu ya uwezo nilionao na uwezo ambao niliuonyesha na uongozi wa Young Africans ukafurahishwa nao, ukavutiwa nao, ndio maana niko hapa, ila nahitaji tu muda. Unipe muda, haijalishi ni dakika 5 mpaka dakika 10, ili niweze kuonyesha vitu nilivyo navyo, tuweze kuitetea bendera ya Young Africans na kuweza kuisaidia ipate matokeo.
Eleza amejibu vizuri akisema kwa ukubwa wa kikosi cha Young Africans au majina ya Young Africans yasiwatishi, lolote inaweza katokea endapo mpinzani anaweza katumia madhaifu ya Young Africans, lolote inaweza likapatikana, lakini ubora wa mwalimu Manqoba Mngqithi ameuelezea vizuri. Eliza, kwa ufupi sana tunamaliza. Maxi Mpia Nzengeli ni miongoni mwa mchezaji ambao kila kocha anayekuja panga pangua yupo kwenye kikosi chake. Tulimuona dabi ya Kariakoo alicheza, unaweza ukaizungumzia mechi ya kirafiki ile, ni kwamba ilikuwa ni mechi ya mwalimu unaruhusiwa kufanya mabadiliko ya aina yoyote. Hii leo tumtarajie kumuona, lakini na ni kwa nini? Moja ya swali ni kwa nini mechi zote ambazo walimu wote wanaofika Young Africans, alikuja Miloud Hamdi akaanza naye, akaja Said Ramovic akaanza naye, alikuja Romain Folz akaanza naye, Pedro Goncalves akaanza naye. The same kwa Manqoba Mngqithi, tumeona mechi ya kwanza kiushindani yupo na anacheza dakika zote 90. Kwa ufupi.
Unapomzungumzia Max Nzengeli unazungumzia engine ya Young Africans. Ndio maana mimi nikasema kwa msimu ulioisha, ukiniambia nitaje wachezaji watano wanaoweza kuingia kuwania MVP, basi Max Nzengeli lazima utamkuta kwenye top 5 yangu mimi.
Ndio. Ndio.
Max Nzengeli hata ukimkosa mchezaji kwa maana ya namba 6, Max Nzengeli akiwepo uwanjani, huwezi kuona kama kuna shida kwenye engo ya namba 6.
Ndio. Ndio.
Ukimkosa mchezaji anayecheza kwenye eneo la namba 8, Max Nzengeli akiwepo uwanjani, huwezi kujuta kwamba namba 8 hayupo yule halisia.
Ndio.
Kwa maana Max Nzengeli ana uwezo wa kuaraundi uwanja mzima na akakupatia performance bora kwa dakika zote 90 pasi na kuchoka.
Ndio.
Ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kupandisha mashambulizi na ana uwezo wa kutuliza timu vile vile. Kwa maana kwamba ana uwezo wa kucheza namba 3, ana uwezo wa kucheza namba 2, ana uwezo wa kucheza namba 6, ana uwezo wa kucheza namba 8, namba 10 na hata namba 7 pia. Kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye ni kiraka. Kwa hiyo anapokuwepo Max Nzengeli uwanjani, alafu ukawa na namba 6, na imani hiyo timu hautajutia kama namba 8 amepwaya, huwezi kuona kama kuna mapungufu kwenye eneo la namba 8. Kwenye mechi ya Young Africans dhidi ya Simba, kwa maana iliyochezwa pale Zanzibar tarehe 12, sikuona kazi ya Mudathiri, ila niliona raundi nyingi za Max Nzengeli. Ni kwa nini? Kwa sababu Max Nzengeli alivyokuwepo pale alifanya kazi kubwa sana kiasi kwamba akachukua hadi eneo la Mudathiri Yahaya. Kwa hiyo Mudathiri Yahaya ulikuwa unakuja kumuona baada ya kuwa ameshika mpira mguuni, lakini tofauti na kushika mpira huwezi kumuona Mudathiri Yahaya. Max Nzengeli ndiye aliyefanya Chama asionekane. Chama alifanyiwa sabu mle ndani.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi naweza nikamzungumzia Max Nzengeli ni mchezaji wa tofauti sana, na naweza nikawasifu uongozi wa Young Africans ni kwa nini bado tunaendelea kuwa naye, kwa sababu Max Nzengeli ndo kama injini ya Young Africans kwenye hii misimu ambayo amekuwepo. Huu ni msimu wake wa tatu kama sikosei, kama sio wa nne. Kwa hiyo unagundua kabisa akikosekana Max Nzengeli kuna vitu unaona vinalegea au vinapwaya kwenye kikosi cha Young Africans.
Ndio. Eliza, hapo hapo kwa Max pia Nzengeli, wakati anatoka Kongo anajulikana ni Mbappe wa Kindu, akiwa anacheza kama nambari 10 amefunga, lakini kwa saizi ndani ya Young Africans anaonekana kama mkabaji zaidi, kiungo nambari 6, nambari 8. Kuna nini kimebadilika?
Yaani Max Nzengeli tangia anakuja, anatokea Kongo, ana enjoy kucheza uwanja mzima.
Ndio.
Sio kwamba kuna vitu vimebadilika.
Ndio.
Lakini watu wengi wanasema kwamba Max ameshuka kwa sababu hawaoni akiwa anafunga. Kwa sababu alivyofika msimu wake wa kwanza alifunga sana, aliasisti sana. Watu wakashindwa kuelewa kwamba huyu mchezaji anacheza katika engo gani, ni wakati gani unamkuta kwenye kushambulia, ni wakati gani unamkuta kwenye kusaidia safu ya beki na safu ya ukabaji.
Tumalize na kumuelewa. Tumalize Eliza na kikosi chako ambacho natamani hii leo mwalimu aanze nacho kwenye mechi ya leo dhidi ya Namungo, kwa sababu mwenyewe umesema kizuri, wewe mwenyewe ndio umesema kwamba mwalimu bado hajaipata chemistry ya timu. Labda wewe sasa kikosi chako cha kwanza ambacho natamani hii leo kikianza Namungo anakufa goli nyingi sana.
Kwa upande wangu mimi ningependa nianze golini kana Djigui Diarra, namba 2 Yao Kouassi Attohoula, namba 3 Chadrack Boka, 4 na 5 Mwamnyeto na Komara, 6 asimame Duke Abuya, 7 akae Zakwani, 8 Max Nzengeli, 9 Shalulile, 10 Allan Okello na 11 Kangwanda Albert.
Ndio. Sio kama watu wameanza kuwa na mashaka na Komara. Kwa mechi moja tu aliocheza watu wameanza kuwa na mashaka naye.
No, huwezi kumjaji mchezaji kwenye mechi moja. Ndio maana siku zote watu kwa nini tunamsifia Dickson Job au kwa nini tunamsifia Baka au kwa nini unamuona Mwamnyeto ni mzuri, ni mpaka akiwa na beki kama Dickson Job au akiwa na beki kama Ibrahim Bacca. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba Komara ni beki mbaya wakati bado yani hajacheza mechi kuanzia 2 mpaka 3.
Ndio.
Nadhani ni mapema sana kumjaji Komara. Kwa hiyo mechi ndogo kama hizi ndo unatakiwa uonyeshe uwezo kwa mwalimu na kumhakikishia kwamba sipo hapa kwa bahati mbaya. Hao watu ambao wana mashaka na Komara, wao labda wana kikosi chao na wao wanajua zaidi kwamba huyu mtu hapana. Lakini mimi kwa mtazamo wangu mimi nitakwenda na Komara na Baka. Mwamnyeto atasubiri. Then namba 6 atakaa Duke Abuya. Fred Ngoma atasubiri. Juu yake namba 8 atakaa Max Nzengeli. Mudathiri atasubiri.
Hicho ni kikosi cha Elizabeth Erasto. Erasto, nao unaruhusiwa kuandika kikosi chako ambacho natamani leo mwalimu Pedro Gonçalves, kumradhi, mwalimu Manqoba Ngiti anaanza nacho ili kuweza kuyapata matokeo dhidi ya Namungo ya Juma Mgunda ambaye iko tayari. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa naye Elizabeth Erasto, tulikuwa tukizichambua na kuitazama mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo. Mara ya mwisho Young Africans aliibuka na ushindi kwa mkwaju wa penalti akiufunga Depo ambaye kwa sasa hayupo kwenye kikosi cha Young Africans. Licha ya Young Africans kuwa na takwimu bora mbele ya Namungo wa Waji wa Kusini, tusubiri dakika 90 zitaamua nini. Tukutane panapo majaliwa. Mimi ni Hassan Sadam. Kabla sijamaliza nilikuwa nimesahau, mechi hiyo tutakutangazia mbashara kabisa. Kwa hiyo hakikisha itakapo timu unaungana na Data Sports ili uweze kusikia matangazo ya moja kwa moja na uchambuzi wake yakinifu. Bye bye.